Nichunguze.
Maiko, mambo?
Mambo yangu nikikwambia utayaweza. Na hii umekuja kwangu asubuhi asubuhi. Usiniambie umekuja kuniomba pesa tena.
Na unanijua vizuri.
Of course nakujua.
Kwanza nikopeshe ka 500 hapo.
Na nilijua tu. Lakini hata mtu ukienda kukopa mtu pesa, unatumia the right protocol. Unamwambia nani?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Nimekuja kukopa pesa kiasi fulani. Nataka kwenda kufanyia kitu fulani. Na nitarudisha pesa siku fulani. Wewe unakuja tu hapa nisaidie kama 500.
Akaulizia mama, unapika mboga gani?
Ulikuwa umenipea kako nikuwekee.
Mama akasema, leo nimeunda misheveve.
Use the right protocol nione kama nitakusaidia. Lakini hapo pahali pa utarudisha pesa siku fulani. Hiyo nao unaweza omit. Tunakujua vizuri sana. Pesa tu nikishakupea hivi, unakeuka mkango. Asiwezi rudi.
Sawa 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 basi. Saidie ka 500 hapo, nataka kwenda photoshoot nipige picha basi.
Na unajiita mwanaume. Wanaume wenzako wako huko nje sahii wanapika hustle.
Tukakosana na wewe, unajua unaniona kama matako yako.
Wewe unaniraukia asubuhi na mapera. Ati nikupatie ka 500 uende photoshoot upige picha. Uko sawa upstairs. Wewe si ni Bosco. Toa uchiwa wako hapo upeleke huko. Mchiwa wa kienyeji wewe. Siwezi enda kwa mchengo ning'ang'ane na matusi ya foreman. Nilipo shilingi 500 kwa siku. Alafu zote na pepa na kupea uende upige picha. Are you normal? Acha kucheza na mimi bwana. Hata kama ni friendship afadhali uishi. Mbara unyola.